Sinema yetu ni The Fall of Man, The Fall of Man, Share Faith Kings, nakuletea kiushirikiana naye mtangazaji wako si mwingine bali ni John Karithi. John Karithi, tunakuletea sinema ukipenda. Siku za mwanzo mwanzo baada ya kuumbwa kwa ulimwengu, kulitokea nini baada ya kuumbwa kwa ulimwengu na binadamu kaumbwa akiwemo Adamu na Hawa? Kulitokea nini? Wacha tutazame hapa mtazamo huu wa sinema unaotokea kama vibonzo vibonzo, yani ukipenda katunze. Moja kwa moja nakuletea unavyotazama mpenzi msikilizaji wetu ambao unaendelea kutusikiliza leo, tunakuletea vibonzo hivi na sinema ni mwanzo mwanzo tu, tunasema kwamba tunaanza mwanzo wa sinema siku ambazo tunasema kwamba ni siku za mwanzo mwanzo, Mungu alipoumba ulimwengu kulitokea nini? Hebu tutakuwa tunatazama hapa kwa kipindi cha dakika chache. Kama wewe ni mtoto unayefurahia pale ulipo, kama wewe ni mtu mzima pia unaweza kujifundisha hapa. Tusikize nini mwanzo mwanzo sinema.
After creation, Adam and Eve lived in the beautiful garden God created.
Baada ya kuumba kwa mbingu na nchi,
It was called the Garden of Adam and Eve were free to enjoy it and do as they pleased.
Mungu aliona chochote alichokiumba kilikuwa kizuri, akiwemo Adamu na Hawa ambao aliwapa uhuru wa kufurahia maumbile.
But there was one thing God forbade them to do. God told them that they could not eat of one tree, the tree of the knowledge of good and evil, that stood in the middle of the garden.
Akawaweka kwenye shamba la Edeni, na Mungu akawaambia vyote unaweza kufurahia, lakini mti ulio katikati ya shamba hili msiweze kula.
One day, while Eve was strolling through the garden, she met a serpent who was actually the devil in disguise.
Lakini siku moja Hawa aliangalia akaona ule mti,
The serpent said to Eve, "Did God tell you that you could eat from any of the trees?"
lakini akaja nyoka, shetani akijifanya kuwa nyoka, akazungumza naye kumshawishi.
"Oh, except one. We cannot eat from the tree in the middle, not even touch it. If we do, we will die," Eve told the serpent.
Lakini Hawa akamwambia, tuliambiwa na Mungu tusile mti huu, ila tupewa miti yote tule.
"You won't die," the serpent scoffed. "In fact, God knows that if you eat it, you'll be like God.
Lakini kumbuka kwamba shetani alikuwa mjanja, akamshawishi
You'll know good and evil."
na akamwambia Mungu ni kwamba hataki muue watu wenye hekima, wenye erevu.
Eve looked at the tree. It did look pretty good.
Hivyo Hawa akaweza kudanganywa kama unavyotazama, akachukua
Would make her as wise as God. Well, that would be really good. At that moment, Eve made a very foolish mistake.
basi Hawa akafanya kosa, akachukua lile tunda na kuliuma, akalionja.
She ate some of the fruit. Exactly what the devil wanted. Then she saw Adam and handed him some of the fruit.
Baadaye akamwita Adamu, akamwambia, hapa njoo bwana, nisaidie kuonja hapa.
Even though Adam knew they were not supposed to eat the fruit from that tree or even touch it, he took a bite.
Naye bwana Adamu akashangaa, mke wangu kama amekula na ndiye anafanana na mimi, mbona hata mimi nisionje nisikie?
Adam and Eve broke the only rule God gave them. The devil's lie deceived them, and his plan worked.
Lakini shetani aliwadanganya, akaharibu uhusiano wao na Mungu.
At that moment, Adam and Eve's eyes opened to a whole new reality.
Baadaye tazama wanavyolialia walipoangalia, walipofunguka macho wakaona, kumbe jamani sisi ni weuchi huu.
They saw that they were naked, and suddenly understood the difference between good and evil.
Wakaanza kujificha ficha walipogundua kwamba walikuwa uchi wa mnyama.
They were so ashamed. They tried to cover their naked bodies with leaves and decided to hide from God.
Walianza kujifunika na majani kama unavyotazama.
Later that evening, as God was strolling through the garden, he was looking for Adam and Eve.
Mungu jioni ilipofika alitokea na akaanza kuita, Adamu uko wapi?
"Where are you?" God called.
Adamu uko wapi? Adamu uko wapi?
Naked and afraid, Adam and Eve were hiding from God.
Lakini Adamu alikuwa anajificha uso wa Bwana akiwa amejifunika kwa majani.
God knew that they had sinned. Adam blamed Eve, and Eve blamed the serpent.
Lakini wote walianza kulaumiana.
God was furious that the devil tricked them, but more so that they believed the devil's lie.
Hawa akalaumu shetani, Adamu akamlaumu Hawa.
God cursed the serpent and banished Adam and Eve from that garden.
Mungu aliweza kumlaani shetani ambaye ni nyoka,
He put angels with flaming swords at the entrance and told Adam and Eve that they will not live forever, but one day die.
na vile vile akaweka wale ambao ni malaika wakuu kwenye shamba hilo, na akawafukuza Adamu na Hawa, ambao malaika wana watakatifu wanaitwa makerubi wenye sima kali.
Their lives would be filled with hardship and misery. This was the consequence of their disobedience. Because Adam and Eve sinned, the world would never be the same.
Baada ya Adamu kufanya makosa hayo, tazama, waliambiwa sasa maisha yao yatakuwa ni magumu, wataanza kufanya kazi ngumu ngumu za dunia, bila kulima hawezi pata chakula.
Their disobedience would cause every person in the whole world to be born into sin. In the future, though, God would send his own Son in the form of a human to redeem and take away the sin of the world and offer eternal life to anyone who believes in him.
Na vivyo hivyo siku moja ndivyo Yesu aliweza kutuma duniani ili aweze kuokoa Adamu na Hawa na kizazi kama sisi kutoka kwenye dhambi ya dunia. Hapo ndipo tunatia nanga kwenye sinema yetu. Mtoto unayesikiliza, mtu mzima. Ni Sheffield Kings ikishirikiana nami John Karithi, mtangazaji wako, kukuletea sinema hii ya The Fall of Man, yani kuanguka kwa binadamu kupitia Adamu na Hawa, watu wa kwanza kwanza walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Asante, endelea kufurahia mnyanasi. God bless you.